Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa ana upaja mweupe.
Ni mweupe yeye pia. Ana upaja mweupe lakini mweupe. Ndugu yangu wewe, katika vitu ambavyo vitakupeleka motoni ni vidogo vidogo sana. Vitu ambavyo vitakupeleka motoni tukivichanganya vitakuwa ni vidogo vidogo, lakini tukivikusanya vitakuwa ni vingi. Unapenda sana kukagua maumbile ya watoto wa kike. Na Mungu akasema kwamba umwangaliaye mwanamke kumtamani tayari umezini naye. Maskini wa Mungu, unachoma moto kwa sababu hujapata nafasi ya kukutana na Hamisa Mobetto, hutopata nafasi maisha yako yote, lakini unachoma moto kwa kumtamani.
Mwanangu, unaongea kwa kunionea huruma.
Yani kwa sababu unachoma moto, umezini na Hamisa lakini hujazini naye. Na kwa kweli ndugu yangu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba mwangaliaye mwanamke anasema kwamba mmeambiwa baada ya Yesu Kristo kuwa amekuja, anasema mmeambiwa, tulikuwa tumeambiwa na nani? Na Musa. Mmeambiwa kwamba msizini, lakini mimi nawaambia sasa, amwangaliaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amezini naye, na kuzini manake ni motoni. Wewe tayari umemwangalia Hamisa ukamtamani mapaja, kwa hiyo moja kwa moja wewe ni motoni. Wewe moja kwa moja ni kwenye ziwa la moto.
Kwamba unanionea huruma kwa sababu nimezini na mtu ambaye sijawahi kukutana naye.
Kwa sababu na Hamisa hujazini naye, yani umezini na Hamisa wakati hujawahi kuzini naye wala kukutana naye na wala hakujui, ila watu ndio hivyo, unapata dhambi za kuchoma moto.
Hadi Hamisa mwenyewe atashangaa hukumu inapotoka.
Unasema kwamba ulizini na Hamisa mnamo mimi mbona nimezini wewe.
Hamisa,
Unajua katika hiyo dhambi ya kutamani nahisi madada hawatakuwepo wengi sana, kwamba mdada alitamani kuzini na mwanaume fulani ni wachache sana hao. Yaani mdada alitamani, natamani kutembea na mwanaume, ni wachache sana. Na huyo
Ni kama maanake anaingia yule binti ambaye uliniambia.
yule DJ alikuwa kwa DJ pale anamwangalia yule, yale ulizini na DJ wakati mbona mimi nilimwacha tu hapo hapo sikufanya chochote, ulizini naye. Rejea katika kitabu kimeandikaje hapo, na moto na unahusika. Kwa hiyo wewe ndugu yangu,
Kwa hiyo wanaume wanawake hawatakuwepo wengi ila wanaume.
wanaume tupo wengi sana, ila mimi sitokuwepo. Yaani mimi kidogo namshukuru Mungu, huwa tunaangalia nasema ya mtoto ana nyusi nyingi hivyo tu, yani
Sasa unajuaje mimi kusema kwamba Hamisa ana paja jeupe?
ana paja jeupe, yani unatamani paja lake, kwa unataka yani ingekuwa ni moto.
Mtu mmoja anasemaje? Hivi wanaume mnavyotamani mauo makubwa mnayalaga?
Ndio hapo sasa yani. Alafu mtu ana paja zuri. Ushaona hata kanafunzi, hata unakuta kuna darasani, mpo darasani alafu mwanafunzi akakaa vibaya sketi nini, kwanza kuona upaja wake. Yaani unakuwa unageuka tu hivi, yani hata uelewi. Unajua? Yaani huko hata uelewi kinachoendelea darasani ni kipi, lakini kwa sababu umeona kwa upaja. Sasa kale kanakusaidia nini? Umekaona sasa nini kinachotakiwa tena kingine? Maisha yani vitu vidogo vidogo sana.
Bwana, tuangalie hapo video hapo ambazo Hamisa kuweza kuziposta. Anasikiliza ngoma ya Marioo hii.
Ni Marioo, nikahisi labda ni Marioo eti? Ni Amore, si Amore. Okay. Ngoma moja safi sana.
Safi sana. Tuangalie hapo jamani hiyo video. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona binti anavyojifalagua na kujibaraguza.
Okay. Mzuri sana lakini.
Hamisa mzuri bwana. Hamisa mzuri.
Jamani, Hamisa moto.
Katika wanawake wazuri Tanzania na Afrika kwa sasa, Hamisa Mobetto anaweza kaingia. Nilikuwa nakubishia.
Hamisa wa kwanza.
Au ni filter?
Yeye ni mzuri tu by nature. Yeye ni mzuri tu, tunafahamu hilo na kabarikiwa kuwa na uzuri wake. Katoto fulani hivi yani.
Chuchu bado saa 6.
Licha ya kuwa kamenyonyesha watoto wawili lakini bado anaita. Yuko vizuri. Hakuna pa kupepesa macho, tuongelee pembeni. Hamisa yuko vizuri, kabarikiwa, Mungu kamsaidia, ana shepu, ana rangi, yuko poa sana.
Sasa watu wanasema eti nani?
Tezo wanaume sasa ndo hana.
Watu wanasema eti sura yake ndo kidogo Imekaa kama pembe eti wanasema sijui pembe sijui sasa sijui inakuwaje.
Imekuwaje? Sura tena imekaa kama pembe.
Si ndio wanasemaga kwamba eti sura yake mashavu haya sijui.
Akicheka mashavu yanainuka hivi, lakini ndo yanazidi kumuongezea uzuri. Yaani mimi napenda ukicheka tu mashavu yanapopanda hivi ukicheka.
Kwamba wanapokosoa wewe ndio kwako vinakupa uzuri.
Wewe ndo unapenda sema yani napenda ukicheka mashavu yako yanakuwa hivi. Kuna mtu anachukia dimples, yani na mashavu yake ya mashimo mashimo huyu, lakini kuna mtu anasema kwamba ukicheka dimples zako zinanivutia. Kila mtu aga anavutiwa na kitu chake, lakini Hamisa ni mrembo sana ise. Hapa Tanzania kwa madada ambao sasa hivi tunawafahamu ambao walitrend miaka hizo, wakina Wema Sepetu, kina Ezekieli, kwa uzuri.
Wa kwanza kabisa Irene Uwoya mimi kwangu. Wa kwanza kabisa. Wa kwanza kabisa Irene Uwoya yuko vizuri sana yule mdada.
Kwa uzuri. Kumzidi Wema. Kumzidi huyo nani Hamisa?
Hamna kila kitu.
Hamisa mimi naona sasa hivi nahisi duniani anaingia.
Hamisa wa tano.
Hamisa duniani anaweza kaingia kama sio hata nafasi ya 9. Duniani kabisa hivi kama nchi zote 204 zote Hamisa anaingia. Anaingia kabisa kwa urembo. Yaani sasa Hamisa kabisa tumemchochea Hamisa fanye hiki na hiki nini, nenda kashindane, kashinde. Hamisa lazima aje na taji. Ni mrembo. Kwa Tanzania hapa sioni kabisa. Ni wale wengine wote nini hamna, washaishiwa. Hawana mpya.
Wa kwanza kabisa Irene Uwoya. Wa pili kwa uzuri Tanzania. Wa pili kwa uzuri Tanzania Test Chocolate. Wa tatu kwa uzuri Tanzania. Sawa. Watatu kwa uzuri Tanzania.
Nibitoke. Mbona umecheka? Basi tabia kwenye namba yangu mimi nikianza kutaja za kwangu.
Wa kwanza Irene Uwoya, wa pili Test Chocolate, wa tatu Aunty Ezekiel, wa nne Hamisa Mobetto,
Sawa. Watano.
wa tano Wema Sepetu.
Okay, hao una moja tu hapo ndo umepatia, moja tu Hamisa. Lakini wengine mimi siwaweki kwenye namba. Wa kwanza ni Hamisa Mobetto, wa pili anakaa Feivani, wa tatu anakaa ka mdada mmoja kutoka Nana Dolis. Kanana Dolis si kanini ambaye anasema siku hizi kanatoka na Fred Vunjabei. Wa nne namweka Paula, wa tano natafuta mtoto mbichi.
Je, ile nana wanaliwa Rayvanny,
Yule hamna, yule mimi simweki, yule namweka pembeni kwanza. Wa tano na nani jamani hapa? Wa tano anapotea anakuja.
mke wa Rukamba, Kashumimi, Sesi,
Kanani? Hamna ingii. Huyu hata hamna, wale hata kwenye top 20 hawaingii. Mimi nawatoa wote yani. Tano hapo kuna mtu nimemsahau jina hapo, kuna hamna, yani hao hamna, hao mimi naweka pembeni.
Wema Sepetu, Aunty Ezekiel
Hamna hao, yani wote hao kuna mtoto mdogo mdogo hivi kabiti binti kama kina nimekasahau jina, maskini wa Mungu anakuja kanakataa. Basi mimi ngoja tu niishie namba 4. Wa kwanza kaigizaji pia na kwenye mabongo movie nini.
kanafanya kazi gani?
Ila wa kwanza ni Hamisa, wa pili Feivani, wa tatu Anadolis, wa nne Paula, afu wa tano nimemsahau jina. Vizazi vipya lakini vinaongezwa na Hamisa Mobetto, japo ni mkongwe kazini lakini bado anawakalisha mpaka vijana.
Wako mtaja wanawake wabaya baya.
Hapana, Kafeima ni moto. Yaani Hamisa, Feima, hapana, wale watoto ni hatari sana jamani. Jamani wale watoto wale. Labda tukisema kwamba tuazime nini, Tanasha anakuwa nafasi ya tatu, Feima anakuwa nafasi ya pili, afu wa nne, Paula wa tano na hivyo yani watoto wazuri kweli. Ukiona kweli unasema yes, unajua kuchagua wewe.
Irene Uwoya hamna.
Na wewe ndio chagua ndugu yangu. Wanaukataa. Aunty Ezekieli utamweka mpaka na Esma. Utaweka na kina Esma. Wewe uchelewi, hauchelewi kutuletea.
Kwa Ezekiel unamwonaje?
Wale hamna, wale umri umeshaenda wale bado sasa hivi. Waachie nafasi. Yaani wale uzuri walikuwa kipindi kile zamani. Wewe utaanza kunitajia kina, utaanza kama labda unataja wale warembo wa zamani, utaanza kwa ndo hao unaanza kuwataja. Lakini naanza kwa sivyo mimi nawatoa kabisa kwenye orodha.